Hii mechi tunatamani na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports, watu tena Yanga wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi, kitakachokwenda kufanyika kionekane tarehe 12, hata kwa dakika 20 mwalimu afungulie mbwa wote, fungulia booster zote, kulia, kushoto, katikati, kote, ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuibia siri, ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia, Chelsea AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu akina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndio Doumbia yuko hivyo, anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anayokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndio anakaa wataalamu wengine wanakaa pale kujadili mambo. Ndugu zangu, ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo anofaa Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu umekuja na hilo dubwasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sub, si kawaida kocha akifanya sub beki unaweza hata kuomba maji ukanywe upumzike. Sasa hivi ikitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua, ndio maana nawaambia yani kama tutapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani, tukimbie huku tukimbie huku, tupite katikati tupite huku, ni hatari. Elewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona kila siku, niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi na leseni B ya mpira, najua football, leseni B ya CAF nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora. Na 12 wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Bana, kule sio kuzuri kule.
Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa bwana nitumie fursa hii kuwaomba wana Yanga jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema. Lakini kesho sasa kwenye uzinduzi, ndoto yangu mimi ni Dar es Salaam iwe kijani na njano. Kutoka Tegeta, kutoka sijui wapi, Kigamboni, kutoka wapi, watu wote wafurike viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Tunakwenda kuonyesha namna gani tamasha natakiwa lizinduliwe. Tamasha kubwa lizinduliwe kwa viwango vikubwa. Kabla sija, maana unajua hii tunapiga kichwani hii, Fumau ana shairi lake, si ndio bwana? Kabla sijakuleta au uje kwanza ndo maswali yake. Njoo. Njoo wapigie kidogo flavor ya tunapiga kichwani ikoje. Alafu twende sasa kwenye maswali.